Unawanga asubuhi asubuhi uogopi?
Kwani unataka nini?
Hizi kazi tuachie wakubwa zako.
Kwani nini unataka?
We mtoto, dunia imeisha. Leo nakunyosha.
Ukitaka pambana na mimi.
Ya kuzimu pete, pete ya kuzimu pete, wanapigana, wanapigana, kisa pete, kisa pete, wanauana, wanauana, kisa pete, kisa pete.
Oh, walimwengu wabaya. Ai. Mama analia majini yanaua, mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Ai. Mama analia majini yanaua. Ai. Oh. Walimwengu wabaya.
Baba Pala,
Oh. Wewe kitoto kidogo, umefuata nini kwenye himaya yangu?
kwa nini unaifuatilia pesa unayofuatilia mimi?
Sasa leo nakufundisha adabu. Wewe bado mtoto mdogo, hiyo kazi tuachie sisi.
Sasa leo nakumaliza. Leo nakumaliza.
Mama analia, jini anaua. Mama analia. Ai. Mama analia, jini anaua. Ai. Mama. Wewe ni nani?
Kwa nini unafuatilia pete ambayo nafuatilia mimi?
Na unaniuliza kama nani kuhusu hiyo pete?
Lazima mimi nikuulize, kwa sababu hicho kitu unachokifuatilia kina muhimu kwangu mimi.
Sasa kwa vile umeingia kwenye 18 zangu, lazima nikumalize.
Sasa leo nakumalizia hapa hapa.
Huna uwezo huo.
Umenikimbia? Nilikuwa nataka nikumalize hapa hapa.
Yaani mimi napigwa na mgeni. Lile linaonekana ni jini. Na ni jini lenye nguvu. Anaonekana yule jini ana nguvu sana. Hapa inabidi nifanye kitu hapa. Vikosi vinazidi kuongezeka vinavyotafuta ile pete. Mbona sijawahi kupigwa vile? Halafu anaonekana ni mgeni. Lazima nifanye kitu hapa.
Mkuu, hapa lazima ufanye kitu.
Na wewe amekukuta nini huko?
We acha tu, nimeshenyentwa tena na kichawi kidogo.
Kichawi kitoto. Aha ndo kunyabura inkoni kweli. Aha ndo kunyatira inkoni nukuri.
Wewe lugha gani hizo? Sisikio
Ugoma ndakunyatira inkoni. Aha ndo kunyatira inkoni nukuri.
mkuu, sisikii.
Nasema hivi, mbona unaleta uzembe uzembe? Utapigwaje na mtoto mdogo?
Wewe mbona umepigwa na kajini kageni?
Yule ni jini. Mchawi na jini wapi na wapi?
Wewe sema na wewe umepigwa.
Sasa yule si jini. Jini na mchawi wapi na wapi? Jini ana nguvu.
Wewe sema mmeshenyentwa na wewe.
Hapa inabidi nifanye kitu. La sivyo tutadhalilika. Inatakiwa niende kwa wakurungwa. Wakanijaza nguvu za kutosha. La sivyo hata hiyo pete hatuwezi tukaifanikisha. Oh.
Walimwengu wabaya, walimwengu wabaya, majini yanaua.
Oh. Mama analia. Oh.
Wabaya.
Mama analia.
Majini yanaua.
Mama analia.
Majini yanaua.
Ai. Oh.
Walimwengu wabaya.
Mama analia.
Majini yanaua.
Ai. Mama analia. Oh.
Walimwengu wabaya.
Oh.
Walimwengu wabaya.
Mama analia.
Majini yanaua.
Mama analia.
Majini yanaua.
We binti. Binti nakusemesha.
Mkuu, huyu ni nani?
Huyu huwezi ukamfahamu, maana wewe bado mtoto mdogo. Huyu ni mtoto wa Bitipwa, yule Chapombe mlevi mlevi,
Mbona ana mwili kama mamake?
labda hajafata kwa mama yake. Sasa binti,
Mkuu, anakufaa kabisa huyu.
Kwa kweli ananifaa, ananifaa barabara. Sasa binti, sikiliza, mimi nimetokea kupenda, unafaa kuwa mke wangu mimi.
Hivi mnajisikia mnayazungumza au mnabwabwajika tu? Sasa sikilizeni niwaambie, siwezi kuolewa na watu kama nyinyi. Waone kwanza jinsi mlivyo, si mmevaa shuka, si mmevaa vitu gani hivi? Kwa kunitizama mimi hapa, we shikilia adabu yako, takuchakaza sasa hivi. Na huyu bwege mwenzako huyu,
Wewe mimi ni bwege?
haujitazami eti ninafaa kuwa mke wako kweli? Hiyo mishuka ulioivaa hiyo, mimi nikawe mke wako wewe? Mmevurugwa, si ndio? Sasa ngojeni niwaambie, sijawahi kufikiria hata siku na hii kwamba nitakuja kuishi na mganga. Sijui mnajitambua, sijui mnajielewa. Yaoneni jinsi mlivyo. Naona nyewe mmevurugwa, si ndio? Tafuta type yako.
Sasa sikiliza nikwambie, mimi nina safari yangu ninaelekea huko. Endapo nitakaporudi ndani ya kijiji hiki, utake usitake, upende usipende, lazima uwe mke wangu mimi.
Endapo nikirudi ndani ya kijiji hiki, utake usitake, lazima uwe mke wangu. Kwa wanaume gani uliokuwepo nao wewe? Kwa taarifa yenu, nimekuja hapa kijijini kumuona mama yangu, sijaja hapa kijijini kumilikiwa na watu kama nyinyi. Yaoneni kwanza jinsi mlivyo, si mmevaa mishuka, si mmevaa nini hivi? Mnajitambua kweli? Mnajitambua mnachokizungumza au mnajisikiliza mnachokiongea? Yaone jinsi mlivyo, hebu jishikilieni huko, kwendeni zenu.
Unamkataza mbele kama huyu?
Sikiliza nikwambie, huyu ni maneno tu. Endapo nikitoka huko ninakoelekea kuongezewa nguvu, lazima awe mke wangu. Anatutukana sisi ni matakataka, hajui mimi ni nani ndani ya kijiji hiki. Sasa sikiliza, kama mnavyojua tumeshafanya kila mbinu kwa ajili ya kutafuta hii pete, tumeshashindwa. Majeshi yanazidi kuwa mengi ndani ya kijiji hiki, yanataka pete. Mimi naenda huko, Ili nitakaporudi lazima pete niiweke kwenye mkono wangu. Mimi naondoka.
Mungu akutangulie. Mkuu, Mungu akutangulie na mizimu ikasimame pamoja nawe. Najua ukirudi pete itakuwa ya kwetu.